Kwa jambo lolote lile ambalo tunaweza tukalifanya, maana yake hatuwezi kuwa sambamba sisi na yeye. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba ni siri gani ambayo tutakuwa nayo na itatusaidia ama itatuwezesha ili tuweze kuwa washindi mbele ya adui yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ziko siri nyingi ambazo kuna mbinu za kivita wanazozitumia wanajeshi, na yeyote anayepambana na adui yake, manake kuna siri anayoitumia ili adui yake apate kushindwa mbele yake. Kwa hiyo mara nyingi imekuwa kwamba ukishindwa kuwa na mbinu za kumshinda adui yako, basi adui yako atakuwa na mbinu za kushinda wewe. Kwa hiyo kama kanisa ama mtu mmoja mmoja, manake tunahitaji kuwa na siri ya ushindi ama siri ya mafanikio inayotuwezesha tuweze kumshinda adui yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kipekee niseme kabisa nikukaribishe kwenye somo hili na nikukaribishe uweze kumwalika na mwingine. Ni kitu ambacho Mungu amesema nami, ninaamini kitakufaa na ninajua kitakubariki, kwa sababu yeye anayejua kusema na mioyo yetu na yeye anayejua kusema na maisha yetu, basi atasema katika mazingira mazuri kabisa na wote tutaelewa. Bwana asifiwe sana. Huduma yetu ya True Rehoboth inayopatikana pa Dar es Salaam siku ya tarehe 12, I mean kesho kutwa tu Alhamis, tutakuwa na tukio kubwa na zuri. Tutakuwa tuna maombi ya kufungua mwaka, na nikukaribishe kupitia kipindi hiki. Mwalike na jirani yako, posta zinazoendelea kutoka, share na kwa wengine waweze kuzipata. Tutakuwa na ibada nzuri ya maombi na itakuwa ni ya mfungo kabisa. We mwenye kiu ya kuomba, hebu karibu siku ya tarehe 12, karibu sana maeneo ya Boko Chama pale Tafes makao makuu, kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 11 jioni. Tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, lakini pia tutaomba, tutalisikiliza neno la Mungu. Tutakuwa na vipindi moja, vipindi viwili. Kwa karibu sana na Mungu akubariki sana. Basi acha twende kwenye somo letu mchana wa leo, siri ya ushindi ya mafanikio ya Mkristo mbele ya adui. Na tunapoendelea na kipindi hiki, kama unatufuatilia mubashara kupitia YouTube, basi utakuwa unatoa komenti yako, aidha kama sauti iko chini uweze kuongeza, ama namna vile yoyote unaweza ukatuambia unatusikiliza pia kutoka wapi, itambariki Mungu. Ninaenda kwenye kitu kidogo sana ambacho mchana wa leo nitasema na wewe, na naomba twende pamoja wakati huu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unapokuwa unanisikiliza. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Martin Fumbuka, ninakuletea kipindi hiki kizuri kabisa cha Lunch Hour. Karibu sana na Mungu akubariki. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Si kwa nguvu wala kwa akili wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametufikisha hapa na ametusimamisha mchana wa leo mbele ya watoto wako na mbele ya dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mtakatifu, ninakualika mchana wa leo mahali hapa. Neema yako Bwana ikafunuliwe katikati yetu katika jina la Yesu. Ukatusaidie kuelewa maandiko yako, ukatusaidie kuelewa kile ambacho umekikusudia tupate kukijua siku ya leo, Mungu wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Anayenitazama na kunisikiliza wakati huu popote alipo, mkono wako haukupunguka Bwana, usiweze kuokoa. Acha ukakutane naye huko huko aliko, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu ikasimame juu ya maisha ya kila mmoja anayenitazama na kunisikiliza. Uwepo wako ukaende mahali pale alipo, mkono wako ukaunyoshe mahali pale alipo, ukaguse maisha yake, ukaguse familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tufundishe e Bwana, tufundishe e Bwana, tunakusii mchana wa leo, tufundishe, tuelekeze, tuonye, tukumbushe, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu.
Na jambo pekee ambalo ninaweza nikakushirikisha mtu wa Mungu mchana wa leo ni kwamba Mungu anakuwazia mema sana na anatamani ufike viwango ambavyo wewe labda ukuwaza, lakini Mungu anatamani uende viwango vingine. Mungu anatamani uende viwango vingine. Na kipindi hichi hatuna budi kumkaribia sana Mungu ili ajidhihirishe kwenye maisha yetu. Ajidhihirishe kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikae mbali na uso wa Mungu, kwa sababu siri pekee ya Mkristo ili afike katika viwango ambavyo Mungu amevitaka ama Mungu amevikusudia, ni lazima Mkristo akae katika mazingira ambayo yatampa ushindi katika maisha yake ya duniani hapa. Watu wengi wanateseka na kuhangaika, na sio kwa sababu hawajaokoka. Ni watu waliookoka, lakini si kama sio watu ambao wamezaliwa na Mungu, ni watu waliozaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Tatizo limekuja kwenye mazingira ya kumfanya Mungu kuwa sehemu ya maisha yao, na kutokana na hali walizo nazo ama na mfumo wa maisha walio nao ama na hali fulani walizo nazo, zimewapelekea kushindwa kuwa na Mungu katika maisha yao. Kwenda ibadani, kwenda kanisani na kwenda kwenye majumuiya kunatutengenezea mazingira ya kumkaribia Mungu, lakini binafsi kujiconnect na uwepo wa Mungu kila itwapo leo, nisipungukiwe na uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Kila itwapo leo, popote napokuwa, wakati wowote ninapokuwa, uwepo wa Mungu usipungue kwenye maisha yangu. Hiyo ni siri pekee ambayo itanipa kujua ushindi wangu unapatikana vipi. Leo nataka twende tukaangalie sehemu ya kwanza katika somo hili la siri ya ushindi ya mafanikio ya Mkristo mbele ya adui. Kwanza, siri ya ushindi mara nyingi ni nini? Ni ile hali ya mtu kujua kitu kinachoweza kikampa matokeo chanya ama kikampa matokeo mbele ya adui zake ama mbele ya adui yake katika kushindana na sio kushindwa. Kwa sababu kama hujaijua siri inaweza kukupa ushindi kwenye mahusiano ulio nayo ama kazi ulio nayo ama biashara ulio nayo, manake hutaweza kuwin ama kufanikiwa katika lile eneo. Na kama hutaweza kufanikiwa katika lile eneo, tafsiri yake adui yako atakushinda katika lile eneo. Kwa hiyo natamani tujue ni kitu gani ambacho kinaweza kikanisaidia mimi katika haya maisha ya wokovu nilio nayo na katika maisha yangu binafsi ninayotembea nayo kila itwapo leo. Je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikanifanya nikaishi maisha ya ushindi ama nikafanikiwa juu ya kile ninachokihitaji? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi tumejaribu sana, tumejaribu sana, tumejaribu sana, na tunajaribu katika mazingira ambayo kuna wakati tunashindwa kufika kwenye hatima njema ama mafanikio mazuri. Kwa hiyo ni ile hali ya mtu kujua kitu kinachompa matokeo chanya katika ule mwisho wa kushindana kwake. Kwa sababu kuishi kwetu ni mashindano, maisha ni mashindano, huduma ni mashindano, wokovu ni mashindano. Kwa hiyo katika hali yote hii tunapaswa kutambua ya kwamba kuna siri kama Wakristo tunapaswa kuwa nayo ili iweze kutupa mafanikio ya kuvuka na kufikia hatua ya ushindi kwenye maisha yetu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 ule mstari wa kwanza na kuendelea, wakati ule Biblia inatuambia kwamba Wafilisti walikuwa wamekusanyika ama walikuwa wamekusanya majeshi yao kwa vita, na walikuwa wamejikusanya katika mahali ambapo walifika mpaka eneo la Wayahudi ama la Waisraeli. Manake walipofika kwenye eneo hilo, kitu pekee ambacho kiliwafanya hao Wamisri wawe na nguvu ni kwa sababu siri ya ushindi wao ilikuwa ni kwa Mungu wao aliyekuwa ni Dagon, ambaye Mungu wao huyu alisimama pamoja na jeshi lao. Jeshi lao lilijua ya kwamba hatuwezi kupigana vita kama hatuna siri ya ushindi kwa watu. Kwa kumbuka, historia ya wana wa Israeli ilikuwa ni historia ambayo dunia nzima walijua Mungu wa Israeli alivyowapigania na kuwatetea. Kwa hiyo Wafilisti walijua kabisa hatuwezi kuwaendea hawa watu hivi hivi, lazima tuwe na siri itakayotupa ushindi. Na ni kweli, ukisoma neno la Mungu linasema kwamba walimsimamisha Goliath. Na Goliath ambaye alikuwa ni mwana wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa ni mkubwa sana, Biblia inamsema. Na kiuhalisia alikuwa na silaha nzito na alikuwa ni lijitu limepanda hewani. Kwa hiyo alikuwa akisimama, alikuwa akiyatukana majeshi ya Israeli, akimtukana na Mungu wa Israeli. Sasa kitu ambacho kinakuja kinawafanya wa Israeli wanaingiwa na hofu. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu hicho cha Samueli wa kwanza mstari wa 8 ile 17, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa kwenu, nami nikimshinda yeye na kumua, nanyi mtakuwa watumwa kwetu. Sikiliza mstari wa 12, Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehem wa Yuda, aliyeitwa jina lake Yese, naye huyo alikuwa alikuwa na wana wanne, na yeye mwenyewe alikuwa ni mzee siku za Sauli na mkongwe. Okay, kwa kufupisha story, mstari wa 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Ninachojaribu kuonyesha picha ndogo kwamba siri ya ushindi wa Wafilisti ilitegemea sana mungu wao aliyekuwa anaitwa Dagon. Mungu wao Dagon alikuwa akiwa backup katika ulimwengu wa roho, na Waisraeli walikuwa hawajatambua ama hawajampa Mungu ile nafasi ya kwanza, yaani ile nafasi ya kutambua kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza akatusaidia katika vita hivi. Sasa vita ambavyo Waisraeli wanakutana navyo, wao wameenda katika mwili, lakini wamekutana na watu ambao wanakuja vita katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana Sauli alikuwa akipanga majeshi yake, lakini majeshi yake yalikuwa akirudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu Wafilisti walikuwa wanafanya vita sio kwa jinsi ya mwili tu. Wafilisti walikuwa wanafanya vita kwa jinsi ya rohoni pia. Kwa yale maneno ambayo Goliath alikuwa akiyazungumza ni kama uchawi aliokuwa akiwaloga. Alikuwa akiwaloga, yani anatamka maneno ambayo yalikuwa yakienda ndani ya mioyo ya Waisraeli, yanayeyusha mioyo yao. Rahabu anasema ya kwamba tuliposikia habari za Mungu wenu, mioyo yetu iliyeyuka. Sasa kwa nini mioyo yao inayeyuka? Mioyo yao inayeyuka kwa sababu ya kile kinachosikika kwa habari ya yule Mungu anayefanya yale mambo. Kwa wana wa Israeli walijikuta automatically wanayeyushwa mioyo yao na wanakosa nguvu ya kupambana. Lakini habari njema inakuja katika siri ya kwanza ya kumjua Mungu wako ana uwezo kiasi gani na ana nguvu kiasi gani mbele ya adui zako. Siri ya ushindi namba 1 ambayo inaweza ikaleta mafanikio ama matokeo chanya kwenye maisha ya Mkristo, kitu cha kwanza ni kumjua Mungu wako ana uwezo kiasi gani kwa adui yako. Ni sawasawa na unaambiwa ya kwamba Mungu wako ana uwezo wa kukutoa kwenye tatizo ulilonalo. Mungu wako ana uwezo juu ya ugonjwa ulionao. Mungu wako ana uwezo juu ya umaskini ambao unaupitia. Mungu wako ana uwezo juu ya hali ngumu unayoipitia. Sasa mara nyingi watu wengi tumeshindwa kuwa na imani ya kumwelewa huyu Mungu tuliye naye. Unapata mtu yuko kanisani lakini tumaini lake haliko kwa Mungu anayemwabudu kanisani. Na ndio maana mara nyingi watu wengi wamefata miujiza makanisani, hawajamfata mtenda miujiza. Na miujiza ni kweli inaweza ikatokea kwenye maisha yako, lakini kama anayefanya miujiza humjui, niwe na kuhakikishia utamjua mtumishi anayetumiwa na utampa heshima kama ni Mungu anayekufanyia. Watu wengi wamekuwa discouraged kwa sababu wameenda kwa macho ya mwili, hawajamtambua ni Mungu gani aliyeko kwenye maisha yao. Lakini ukiwauliza wanakuambia tumeokoka, ninampenda Yesu na mbinguni ninaenda. Lakini muulize Yesu kwako ni nani? Muulize wewe unamjuaje Yesu? Ni sawasawa na mtoto yuko kwenye familia, ukamfuata ukamuuliza baba yako ni nani? Atakwambia baba yangu ni fulani. Aya, unamjuaje baba yako? Atakuelezea namna ambavyo baba yake anafanya vipi kwake. Na ndio maana kuna vitu atakuwa na imani navyo na atakuwa na ujasiri navyo, kwa sababu hata kama akiwa na watoto wenzake wakamchokoza kwa namna moja ama nyingine, anao uwezo wa kuambia nitakusema kwa baba. Kwa nini? Anaamini baba yake ana uwezo wa kumtetea kwenye changamoto yoyote aliyo nayo. Na ndio maana anaweza akaonewa hata na mtu mzima, lakini yeye akamwambia ninaenda kukusema kwa baba. Kwa nini? Anaamini baba yake ana uwezo wa kumprotect, wa kumlinda na changamoto yoyote anayeweza akakutana nayo huyo mtoto. Sasa Wakristo tumeshindwa kumjua baba tuliye naye. Tumeshindwa kumjua Mungu tuliye naye. Sawa, tunasema tumeokoka, tunamwamini Yesu Kristo, lakini kuna mazingira tunafika huwa hatumtambui Yesu kwenye maisha yetu. Utasema ninasema nini? Sikiliza. Hali ya kumfanya mtu kumpa nafasi ya kwanza Mungu kwenye maisha yake, maana yake amemtambua Mungu kwenye maisha yake. Daudi anapata nafasi ya kumtambua Mungu kwenye maisha yake. Na ndio maana vipindi vyote ambavyo Daudi anavipitia vilikuwa ni vipindi vya kumtambulisha Mungu kwenye maisha ya Daudi. Sasa mara nyingi tumeshindwa kufika kwenye matokeo chanya ama ushindi kwa maadui zetu kwa sababu hatujamtambua Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujamtambua Mungu tuliye naye. Na kama tulipata kumtambua Mungu tuliye naye, tulimtumia vipi huyu Mungu tuliye naye? Daudi anaonyesha amemtambua Mungu aliyekuwa naye. Manake Mungu ambaye Daudi alikuwa naye aliweza kumpa ujasiri hata wa kusimama mbele ya Goliath. Hakuogopa kwa sababu alijua huyu Mungu niliye naye, kama aliweza kuua simba polini, aliweza kuua dubu polini kwa mikono yangu, maanake ana uwezo wa kumlalua huyu Goliath anayetukana majeshi ya Mungu. Alikuwa na umri mdogo na watu wote wakamshangaa, wakasema wewe utawezaje hivi vita? Na ndio maana ukisoma Biblia, Sauli alimuita akamwambia, wewe unataka upigane? Ndiyo. Akampa mavazi. Yale mavazi Daudi akashindwa kuyavaa. Anaambiwa, we kijana, ole, huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, unaweza ukashindana naye? Biblia inasema ya kwamba Daudi akamwambia hivi, na kuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maanake Daudi anakuja kugundua siri, ile siri iliyopo kwa Mungu wake. Na yeyote ambaye ana macho ya kiroho kwenye vita yoyote anajua kabisa hii vita sipigani kwa nguvu zangu, Na wala sipigani kwa akili zangu. Kwenye biashara yako kuna maduka mengi yaliyokuzunguka, ama kuna wafanyabiashara wanaofanya bidhaa moja sana wewe, ama wengine wana bidhaa zao zingine, lakini ni wote mmekaa katika laini moja ambayo mnafanya biashara yenu, ama mko ofisini mmeshare kiti kimoja, ama mmeshare meza moja na mnashare ofisi moja, lakini kila mmoja anakaa kwenye kitengo chake. Sikiliza, mazingira yatakayokupa ushindi wewe tofauti na watu ambao wengine wakauona utofauti wako ni kwamba wanaweza wakakuona kawaida katika mwili, wakakuona unavaa kawaida, unasema kawaida, unakula katika hali ya kawaida, wakakusalau kwa muonekano wako, lakini katika roho yako ukawa unamtambua Mungu uliye naye ambaye ana uwezo wa kuyasababisha mambo yakatokea kwenye maisha yako mpaka watu wengine wakabaki wanashangaa. Mara nyingi watu wengi wamefikia point ya kuangalia hali walizo nazo na kupima vita iliyoko mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu watu wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu wamejiangalia, yumkini sina pesa za kuanza mradi huu, ama sina pesa za kuanza biashara hii, ama sina pesa za kuanzisha kazi hii. Sikiliza, wakati ule wewe unasema sina pesa, haujaangalia kwamba Mungu niliye naye anaweza akanipa pesa nikaanzisha biashara hii, nikaanzisha kazi hii, nikaanzisha huduma hii, nikafanya kitu hiki, nikaingia kwenye ndoa. Watu wengi tumeangalia hali zetu, na ndio maana tumeshindwa kuwa na mafanikio chanya kwa adui zetu. Utasema ninasema nini? Sikiliza, mtu anayeshindwa kuelewa Mungu aliye naye kwenye maisha yake ana mchango gani ama ana uwezo gani wa kuyafanya mambo kuwezekana. Watu wengi wamekosa kuelewa Mungu niliye naye ana uwezo wa kunipigania hii vita iliyoko mbele yangu kwa kiwango gani. Badala yake watu wanaangalia changamoto walizo nazo. Ni kweli kila mmoja ana changamoto, lakini changamoto yako je, kwa Mungu uliye naye ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema siri ya kwanza ni kumjua Mungu uliye naye. Na hiyo siri ukishamjua Mungu uliye naye itampa mtu nguvu ya kushinda woga mbele ya adui yako. Na watu walioshindwa watajiuliza nini siri ya ushindi wako na mafanikio yako, hali ya kuwa huonekani kama una uwezo wa kushindana katika vita hiyo. Kwa sababu alipomwona Daudi anakuja mbele yake, alimwona ni kijana mdogo, akamwambia, we unanijia mimi kwa fimbo? Unanijia mimi kwa nini? Unadhani mimi ni mbwa? Sikiliza, Goliati alimchukulia poa Daudi. Wana wa Israeli yumkini wakati Daudi anatoka kwenda kupigana na huyu Goliati, walimchukulia poa, wakasema kijana mdogo unaweza kupigana nini? Lakini siri ya ushindi ambao Daudi alikuwa nayo, alikuwa anamjua Mungu aliyekuwa naye. Na ndio maana ukisoma kwenye yale mabishano baina ya Daudi na Goliati, Mfilisti akamwambia Daudi, mstari wa 44, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa siri ya Daudi ilikuwa ni Bwana wa majeshi. Manake uwezo wa Daudi kupigana na Goliati kiuhalisia haukuwepo. Uwezo wa wewe kupigana na watesi wako kwenye biashara yako ni kweli haupo. Uwezo wa wewe kupigana na watesi wako kwenye kazi yako ni kweli haupo. Uwezo wa wewe kupigana na roho za ukoo wako ni kweli hazipo. Uwezo wa kupigana na maadui wanaokuinukia kwenye ndoa yako ni kweli haupo. Lakini ni kitu gani kinakupa ujasiri wa kuwakaribia ama kuwasogelea katika mazingira hayo ulionayo? Maanake kuna siri iko ndani yako ambayo peke yako unaijua, waadui zako hawaijui. Lakini unapowasogelea wao wanajiamini wanaweza. Kwa sababu gani? Ni wazoefu wa vita vyao, ni wazoefu wa mambo yao. Lakini wamezoea kuloga, wamezoea kwenda kwa waganga, wamezoea kutoa kafara. Lakini sikiliza nikwambie, wewe ujasiri ulio nao ni kumjua Mungu uliye naye. Maanake Mungu uliye naye ana uwezo wa kukupigania katika vita yako na ukatoka mshindi, wakabaki wanashangaa, huyu mtu amewezaje kushinda vita hii? Hatukutegemea kama angevuka kwenye biashara hii, hatukutegemea kama angevuka kwenye ndoa hii. Angalia, yuko mwaka wa 10 sasa. Angalia, tulijua anaweza akatumia mwaka mdogo sana akawa amesharudi kwao, lakini wanakuona bado umeng'ang'ana. Kwa nini? Siri ya ushindi wako iko katika kumjua Mungu wako. Watu wengi wasipopata nguvu ya kumjua Mungu wao, maana yake wamepoteza siri ya ushindi mbele ya adui yako. Kwa hiyo siri ya ushindi ya kumshinda adui yako si katika uwezo wa maneno ulio nao, si katika uwezo wa pesa ulizo nazo, si katika uwezo wa mali ulizo nayo. Kwa sababu siri iliyomfanya Daudi kushinda, alimjua Mungu wake na ana uwezo kiasi gani, na kwa mwamini anaweza akampa matokeo ya ushindi mbele ya adui yake. Sikiliza, kama ukimjua Mungu wako ni nani, uwe na uhakika adui zako watakuwa adui za Mungu wako, kwa sababu Mungu hawezi kumwacha mtu wake akapigana vita mwenyewe. Kwa sababu gani? Yule mtu wake amemjua yeye ni nani kwake. Sasa mara nyingi tunakosa confidence kwa sababu tunakuwa naingiwa na ile roho ya woga. Roho ya woga inachukua nafasi kwa sababu Mungu hajajulikana pale. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini mtu anakosa ujasiri wa kufanya jambo fulani? Anakosa ujasiri wa kulifanya lile kwa sababu hana kitu kinachoweza kikampa confidence kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukutana na mwanamke mmoja akawa anasema ninaogopa kulala ndani peke yangu, na ni mtu mzima na ameokoka. Nikamuuliza kwa nini unaogopa kulala ndani peke yako? Naogopa giza. Ila akipata kijana kadogo, hata mtoto wake yule mdogo wa kiume, akilala naye tu anakuwa haogopi. Sasa nikajiuliza kwa nini huyu mtu anaogopa? Ufahamu wa mtu unapompa, watu wanatafuta protection, watu wanataka protection, ulinzi. Anahisi akiwa na huyu atamlinda. Sasa katika maisha ya kiroho, kwa nini watu wanaingiwa na kitu kinachoitwa woga? Woga mbele ya adui yako ndio kitu ambacho silaha pekee adui anayoitumia kukupiga. Watu wengi leo tumepigwa kwa sababu tumekuwa waoga. Kuna wakati tulikuwa tuna pointi za kusema mbele ya bosi wako kwenye kikao, lakini woga uliokuwa nao ulikusababisha uonekane kwamba ni zezeta ndani ya ofisi yenu. Kuna wakati ulikuwa una plani nzuri za kufanya kwenye project fulani ambayo ulikuwa unaiendea, lakini kwa sababu ya uoga ulishindwa kufanya. Wengine walifanya wakaenda. Umeshindwa kuleta bidhaa mpya kwenye biashara yako kwa sababu ya woga wa kusema kwamba na nani atanunua, yule ameweka, yule ameweka, yule kule ameweka. Sikiliza, wewe unapoweka bidhaa, hata kama inafanana na jirani yako, hata kama inafanana na mtu wa karibu yako, anayeleta wateja kwenye kipengele cha duka lako ama analeta wateja kwenye biashara yako ni Mungu wako. Maana yake ukimkuta mtu muoga anashindwa kufanya maamuzi fulani, maana yake kutegemea uwezo ulio nao utakupa matokeo ya kawaida. Lakini kama unamjua Mungu uliye naye, maana yake Mungu uliye naye atakupa matokeo makubwa, utabaki unashangaa. Hujawahi kuona watu wana maduka yao yako center kabisa, lakini kuna mtu mmoja limekaa kichochoro cha tatu kule, watu wanapita maduka yote wanaenda kichochoro cha tatu. Kwa nini? Yule mtu amemtambua Mungu wake, na unaweza ukashangaa ana kaduka kadogo, ana bidhaa nyingi ambazo nyinyi huku mna maduka makubwa, mna vitu vingi. Sikia, Anatoka huku anaenda kununua kule, anatoka huku wanaenda kununua kule, wanawapita pale pale mlipo. Na sio kwamba huku hakipo ambacho wanakifuata kule, kipo kwenye maduka yao, lakini unakuta yule amemtambua Mungu wake. Na ndio maana ulimwengu wa roho uko makini kuja kutambua miungu yao. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwa msaada wa miungu yetu tunaweza tukafanikiwa. Lakini watu wa Mungu ambao tumeokoka, mara nyingi tumejikuta tumepoteza sifa ya Mungu wetu kwa sababu tumeshindwa kumwamini Mungu na tumeshindwa kumtambua kwenye maisha yetu. Tumempa nafasi tukiwa makanisani, lakini tukiwa maofisini Mungu wetu hana nafasi yoyote. Tukiwa kwenye biashara zetu Mungu wetu hana nafasi yoyote. Tukiwa kwenye ndoa Mungu hana nafasi yoyote. Akili zetu zinafanya kazi, lakini adui zetu wanatumia nguvu za miungu yao, ambapo wana uwezo wa kutupiga gepu ambalo hatukuwahi kuliwaza. Mtu umesoma ndio, una Mungu ndio, lakini kuna mtu hajasoma, ana mamiungu yake, anatupiga gepu katika mazingira ambayo Mungu wetu hatujampa nafasi kumtambua kwenye maisha yetu. Ninasikia uchungu wakati mwingine tunafika mahali ambapo tungeweza tukafanya jambo ambalo hata dunia ingebaki ikishangaa, lakini tumeshindwa kwa sababu tumeingiwa na hofu na woga wa kuanzisha mambo kadha wa kadha. Na kuna wakati mimi nilipita kwenye wakati nikasema, nitaanzaje kulifanya hili jambo? Nitawezaje kufanya hili jambo? Lakini nilipoingiwa ndani yangu nikasema, Mungu niliye naye atanisaidia kulitimiza hili. Watakuona chizi, lakini katika uchizi huo huo baada ya matokeo watakufata wakikupongeza. Sikiliza, baada ya Daudi kumuua Goliath, akati anaenda kupigana na Goliath walimuona ni chizi, kiburi, hana adabu, lakini anamaliza kumuua Goliath. Kila mmoja anatunga nyimbo kwa habari ya Daudi. Lakini Daudi alijua siri iliyomuua Goliath ni nini. Vita iliyokuwa ikipigana kati ya Goliath na Daudi sio Daudi na Goliath. Kilichokuwa kikipigana pale ni Mungu Dagoni na Mungu wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa kuna vita. Wawakilishi wa ile vita walikuwa wamesimama pale mbele wakitazama pande zote mbili. Dunia hii tulio nayo wapendwa, kuna vita za aina mbili tu. Vita ya ufalme wa Mungu na vita ya ufalme wa giza. Lakini wawakilishi wa vita hiyo tuko hapa duniani. Manake mimi Martin sipigani kwa uwezo wa damu na nyama. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Waefeso ile 6, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Lakini kwenye Wakorintho wa pili ile sura ya 3 mstari wa 10 anasema hivi, silaha tulizo nazo zina uwezo wa kuangusha ngome. Silaha tulizo nazo katika ulimwengu wa roho zina uwezo wa kuangusha ngome. Maanake kama zina uwezo wa kuangusha ngome, maanake hakuna kitu chochote mbele ya adui yangu nitashindwa kukifanya. Ukishamtambua Mungu uliye naye mpendwa, hakuna changamoto itakusumbua ukashindwa kuvuka kwenye hilo eneo. Hata kama mambo yamekuja yamekuwa magumu kiasi gani, ukimtambua Mungu wako atakuvusha. Sikia, kama ukimjua Mungu wako ni nani, uwe na uhakika adui zako watakuwa adui za Mungu wako. Kama utamjua Mungu wako ni nani, ana uwezo gani, ana mamlaka gani, ana nguvu gani, basi uwe na uhakika adui zako watakuwa adui za Mungu. Adui zote wa Daudi walikuwa adui za Mungu kwa sababu Daudi alimjua Mungu wake. Sasa leo tunapambana wenyewe, tunamwacha Mungu nyuma. Na Mungu anatuangalia tu, anatuonea hata huruma wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu tunapigana kwa nguvu zetu wenyewe. Tunapigana kwa akili zetu wenyewe. Tunayatafuta mambo kwa uwezo wetu wenyewe. Hatumtafuti Mungu na kumshirikisha Mungu vitu vyetu. Hivi wewe unajisikiaje uko ndani alafu unashangaa mwenzako amefanya jambo hata kufanyia wewe? Na ndio maana hata kama kwenye sherehe kubwa kuna viongozi wakubwa, lazima utambuzi uwepo. Ninatambua mheshimiwa upo mahali hapa. Ninatambua mheshimiwa upo mahali hapa. Ninatambua uwepo wa mheshimiwa fulani. Angalia, kuna watu wakiwepo pale usipowatambua watajisikia vibaya kwa ajili yako. Watasema kijana anadharau, kijana anatuchukuliaje?
Ndio maana kuna wakati unaweza ukatambulisha wengi, wale ambao hujawatambulisha unaweza kuwaomba radhi, na waomba radhi wale ambao sikuwatambua kwa majina yao. Kwa nini? Kwa sababu unapomtambua mtu nafasi yake, maana yake umetambulisha na cheo chake, umuhimu wake umeuonyesha kwenye maisha yako. Hata kwenye maharusi, kwenye ndoa, angalia bibi harusi anapopewa maiki kutambulisha ndugu zake. Hivi inakuwaje akatambulisha ndugu zake afu akakusahau wewe ambaye ni ndugu yake pia, na umekaa pale kwenye meza ya ndugu? Kuna namna unajisikia vibaya, lakini kumbe yumkini alisahau. Ndivyo ilivyo kwa Wakristo. Kuna wakati tunakutana na situation, tunamsahau Mungu tuliye naye. Tunaanza kuapply elimu zetu tulizosoma, tunaanza kuapply uwezo wetu tulio nao, tunasahau kuapply uwepo wa Mungu wetu kwenye maisha yetu. Kwa sababu Mungu ninapomtambua, manake nimemtambulisha kwenye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatuna budi kukaa na kumtambua Mungu. Kama tutamtambua Mungu kwenye maisha yetu, manake tutavuka kwenye vitu ambavyo wengine walituona tusingevuka, lakini tumevuka. Kwa nini? Kwa sababu tumemtambua Mungu tuliye naye. Sasa kama Mungu tuliye naye tukashindwa kumtambua, ni mambo gani yanaweza katupata? Kwa sababu siri usiyoijua, adui yako sio huyo unayekutana naye mbele ya macho yako. Vita viko rohoni, mpendwa. Wanatushinda mara kwa mara kwa sababu tunaenenda katika mwili. Nimekupa mfano mdogo tu kwenye hii case study ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17. Goliati hakuwapiga kwa panga, aliwapiga kwa maneno. Na yale maneno nyuma yake yalikuwa na nguvu ya Mungu wa Wafilisti ambaye ni Dagoni. Kwa hiyo Mungu wa Wafilisti alihuisha maneno ambayo Goliath alikuwa akiyatoa kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tumeenenda kwa elimu zetu, tumeenenda kwa vyeo vyetu, tumeenenda kwa umaarufu tulio nao. Wakati mwingine tumetumia hata pesa zetu, na wakati mwingine tumetumia hata watu tulio nao. Ninataka kazi kwenye ofisi fulani. Nina mjomba wangu pale. Mungu wako anaweza akakupa hicho cheo unachokitaka. Umemtambua? Na kama utamtambua Mungu wako, manake Mungu anaweza akamfanya mtu yeyote akakupa nafasi sehemu yoyote. Lakini mara nyingi tumeshindwa kumtambua Mungu kwenye maisha yetu ni nani. Sasa siri ya mafanikio ya ushindi tunaweza tukayapata kwa sababu tumemtambua Mungu. Kama hatutamtambua Mungu, maana yake kuna mengi tutayapoteza kwenye maisha yetu. Hili eneo watu wengi tumepigwa na adui zetu na kuona kama Mungu hayupo pamoja na sisi au hasikii tunapoomba. Hapana, tatizo bado hujatia kumjua yeye ni nani na ana uwezo gani kwako na maisha yako. Kwenda kanisani na kuomba na kutoa sadaka kila Jumapili sio tatizo. Tatizo ni kumtambua Mungu kwenye maisha yako. Tatizo ni kumwelewa Mungu kwenye maisha yako. Mungu ana nafasi gani kwako? Mungu anafanya vitu gani kwako? Manake kama Mungu umempa nafasi ya kumtambua, manake hakuna chochote kitakachosimama kinyume na wewe. Kwa kuna mazingira tunakosana kwa sababu tunashindwa kujua huyu tuliye naye ana nguvu kiasi gani, huyu tuliye naye ana uwezo kiasi gani. Sikiliza, mambo mengine yanakwama, si kwa sababu labda wale wana nguvu kuliko sisi. Hapana. Nguvu zao hazina uwezo mbele ya Mungu wako. Nguvu zao hazina uwezo mbele ya Mungu wetu. Matambiko yao hayana nguvu kwenye biashara yako, wala kwenye kazi yako, wala kwenye ofisi yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu uliye naye ana nguvu zaidi yao. Mungu uliye naye ana uwezo zaidi yao, na ndio maana ana uwezo wa kubadilisha nyakati na majira vile yeye apendavyo. Yeye aliyeweka misingi na kanuni kwenye dunia hii ya kufanikiwa.
Ana uwezo wa kuipindisha kwako akaifanikisha kwa namna isiyowezekana kibinadamu. Sikiliza, wakati mwingine hautaweza kukutana na majaribu katika mazingira ambayo watu wengine waliweza kukutana nayo, lakini Mungu uliye naye peke yake ana uwezo wa kukuvusha mahali ambapo wengine walikwama. Mungu anaweza akaleta wateja ambao wengine waliwakosa. Sikiliza, ambaye amefikia hatua ya kuwa mfanyabiashara wa kimataifa anaweza akawa anatenda nje ya nchi, anaweza akawa anatenda Tanzania nzima, lakini wewe ambaye unatamani siku moja uweze kufikia hatua hiyo, yuko Mungu ambaye ukimtambua ana uwezo wa kukupa nafasi hiyo. Maanake nafasi hiyo utaipata ukishamtambua Mungu uliye naye. Na hiyo ndo siri ya ushindi wa Mkristo. Sisi hatuendi kwa waganga, sisi hatuendi kutambika, sisi hatuendi kwa mashehe, sisi hatuendi kwa wanadamu kutafuta msaada. Msaada wetu katika Bwana. Daudi anasimama anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini? Daudi alijua siri ya ushindi wake unatoka wapi. Sasa ni changamoto gani umekutana nayo mpendwa ukamkumbuka mtu? Changamoto gani umekutana nayo ukamkumbuka mchungaji wako? Sikiliza, Mungu uliye naye kama hujampa nafasi ya kumtambua, maana yake kuna matokeo hutayaona kwenye maisha. Kwa watu wengi tumefikia hatua ya kupigwa na adui. Kwa nini? Kwa sababu hatujamtambua Mungu wetu. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, na sio tu katika kukutia moyo, natamani nikuambie mambo haya mchana wa leo. Acha Mungu akatambulikane kwenye maisha yako. Acha Mungu akatambulikane kwenye biashara yako. Wacha wajue Mungu uliye naye kwenye kazi yako. Wacha wajue Mungu uliye naye kwenye masomo yako. Wacha wajue Mungu uliye naye kwenye ndoa yako. Wacha wajue Mungu uliye naye kwenye familia yako. Hata kama familia yako haimjui Mungu wako, waonyeshe Mungu wako, wathibitishie Mungu wako. Maanake ndio msaada pekee ambapo wengine hawatamtambua Mungu wako, wanaijua miungu ya kwao. Sasa wewe unapofika katikati yao, waonyeshe Mungu wako. Na ndio maana katikati ya miungu ya Baali, Eliya alisimama akamtambua Mungu wake. Na alipomtambua Mungu wake, maana yake matokeo yalionekana, si kwa sababu Eliya alikuwa na maupako sana, kwa sababu Eliya anasema hivi kwa kitabu cha Samueli cha Wafalme wa Pili, anasema kwamba na ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu katika Israeli na ndiye unayepasa kuabudiwa. Maanake Eliya peke yake alimthibitisha Mungu wake, akati manabii wa Baali walikuwa ni wengi, lakini Mungu wa Eliya anajibu kwa moto, sio kwa sababu Eliya alijua kuomba sana, kwa sababu Eliya alimtambulisha Mungu wake. Maanake alivyomtambulisha Mungu wake, Mungu wake alithibitika. Maanake kama kwa Kristo tukiweza kumtambua Mungu tuliye naye, adui zetu hawana nguvu kwenye maisha yetu, wala adui zetu hawana nguvu kwenye biashara tulizo nazo ama kwenye familia zetu. Kwa sababu gani? Adui zetu wanapata nguvu kwa sababu ya woga tunaokuwa nao ndani yetu. Kwa maamuzi mengine tunashindwa kuyafanya, sio kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya, kwa sababu woga umekaa na umechukua nafasi ndani yetu. Kwa woga unapochukua nafasi ndani yetu, Mungu wetu anakaa nyuma ya woga, aonekani. Kinachoonekana ni woga. Adui anapata nafasi ya kutupiga. Kwa siri ya ushindi tunaoweza kuwa nayo ni kumtambua Mungu kwanza. Kwa Mungu unapomtambua kwanza, hata mambo yetu yote yanafunguka na mambo yanaenda. Struggle tunazozipitia ama tunazohangaika nazo hazitatusumbua kwa sababu Mungu tumemtambua kwanza. Kwa nafurahishwa, tumesoma hii scenario ya leo kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Tumeona vizuri sana. Kwa siri ya ushindi wa Daudi ilikuwa amemtambua Mungu wake. Kwa kama Daudi asingemtambua Mungu, maana yake ushindi usingepatikana. Ushindi usingepatikana. Sijui unapitia nini mchana wa leo. Sijui. Lakini naweza nikawa nimesema kwa ujumbe huu ukawa umekugusa kwenye eneo fulani. Yumkini unaenda kweli ibadani unasali, lakini mtu akija akakuuliza, hivi wewe Mungu, wewe Yesu unamtambua kwako kama nani? Wewe Yesu kwako unamuona kama nani?
Nimekutolea mfano mtoto mdogo, hata akutane na libouncer kubwa likimchokoza, ataambia nitakusema kwa baba, kwa sababu anajua baba yake ana uwezo wa kupambana na yule, ana uwezo wa kumtetea, ameshamuonyesha kwamba yeye ni nani kwake. Ndio maana anasema nitakusema kwa baba. Sasa sisi wa Kristo tukiulizwa Yesu kwako ni nani, unajibu nini? Ofisini kwako inaweza kaja tu challenge ndogo, unaofanya nao kazi ni Wafilisti na wewe ni Mwebrania. Je, utakuwa na ujasiri wa kumtambulisha Kristo aliye naye? Utakuwa na ujasiri wa kusema katika hii rushwa mimi sipo, nimeokoka? Je, utakuwa na ujasiri wa kusema katika hii rushwa ngono sipo, nimeokoka? Sasa kwa sababu hatumtambui Mungu, ndio maana tunayafanya kama ya mataifa. Yakisha tuharibikia tunarudi kulia madhabahuni. Matokeo yake tunalalamika Mungu hayupo. Lakini Mungu yupo. Hatujamtambua kwenye maisha yetu. Natamani mchana wa leo umtambue Mungu wako. Na tunapoendelea na hili somo, na sijui Mungu atakusemesha kwa namna ipi, lakini natamani umtambue Mungu uliye naye. Leo ni sehemu ya kwanza, tumeangalia kwa habari ya kumtambua Mungu, kumpa nafasi ya kwanza. Ukishamjua Mungu uliye naye, mpendwa, hakuna kinachoweza kusumbua. Hebu iambie nafsi yako, inamtambua Yesu Kristo kama nani kwenye maisha yako? Unamtambua Yesu Kristo kama nani kwenye ndoa yako? Unamtambua Yesu Kristo kama nani kwenye huduma yako? Unamtambua Yesu Kristo kama nani kwenye biashara yako? Rapa sheteriana mando robosa. Kwa natamani umtambue Mungu katika namna ambayo amejithibitisha kwako. Ndipo utakapokuwa na ujasiri wa kusimama mbele ya adui yako, na ushindi wako utakuwa dhahiri kwa adui zako. Hebu natamani uende mbele za Mungu sasa. Hebu tafakari, Yesu Kristo ni nani kwako? Ningeweza nikahubiri sana, lakini Yesu Kristo kwangu ni nani? Na Yesu Kristo kwangu anatambulikana kama nani? Na utamjuaje kama ni yeye? Rima sheteriana mando robosika. Bwana Yesu, umesema nasi mchana wa leo. Neema yako ni kubwa mno, haifanani na za wanadamu. Angalia jinsi tunavyohangaika, angalia jinsi tunavyoteseka, angalia jinsi tunavyogombania vitu pamoja na Wafilisti. Tazama Bwana, sisi ndo wale tuliolijua sanduku lako la agano, lakini wamelichukua watu wengine wakikaa nalo wakisema ni la kwao. Lakini Mungu wa uzima, mchana wa leo umetujulisha, umetuonyesha mfano wa Daudi mtumishi wako alivyokutambua tangu akali mdogo, hata vita alivyoweza kuvishinda, na nchi yote ya pande zote mbili zilijua Mungu wake ni nani. Mungu wetu na Baba yetu, mchana wa leo tunasogea kwako. Tunahitaji neema yako ikatuwezeshe kukujua wewe. Wewe ni nani kwenye maisha ya mmoja mmoja wetu? Kwa sababu Yesu Kristo uliyekufa ukafufuka kwa ajili ya wengi, unajifunua kwa kila mtu kwa namna yako Mungu unayoiona ni njema na uelewa yule mtu. E Bwana, tumepita kwenye changamoto nyingi kwa sababu hatukuweza kujitambua kwako na wala hatukuweza kukutambua wewe. Hatujakujua Mungu wewe ni nani kwetu bado. Tupe neema ya kukujua wewe ni nani. Yumkini vita tunavyopitia ni bado hatujakuruhusu na kukujua wewe ni nani. Ni kweli tunaweza tukawa kwenye maombi, lakini bado tusijue wewe ni nani. Pale tunapokutana na changamoto ndo vita tulio nayo. Je, tunakutambulisha wewe ni nani kwenye vita tunavyopitia? Ama tunatumia vitu vyetu tulivyo navyo? Mara zote tumeshindwa na kulaumu ya kwamba yumkini Mungu hatusikii, ama maombi tunayofanya hayawezekani, tubadilishe aina fulani ya maombi. Mungu, tupe neema ya kukujua wewe. Tupe neema ya kukujua wewe. Tupe neema ya kukujua wewe. Kulijua neno lako ni kukujua wewe. Tunapoyafahamu maandiko yako ni kukujua wewe. Tusaidie kukujua wewe, tuweze kuwa washindi katika maisha yetu, tukapate kuishi maisha ya ushindi. Katika jina la Yesu, Mungu akakupe neema ukaweze kumtambua.
Kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, kwenye chochote kile, Mungu akajitambulishe na akajifunue kwa namna ya pekee kwako. Usiogope kumwonyesha Mungu uliye naye mbele ya watu wanaokuzunguka. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki na Mungu akusaidie katika nafasi ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha yetu. Sikiliza nikwambie, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu hakujifunua kwa watu ambao hawakumtambua. Ni lazima wamtambue kwanza, ndipo Mungu ajifunue kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kesho tutaendelea na kipengele cha pili kwa habari ya siri ya ushindi au mafanikio ya Mkristo mbele ya adui yangu. Ni kuendelea kualika katika vipindi vinavyoendelea, lakini pia usiache kufuatilia hata kama umechelewa kupitia YouTube channel yetu ya Mwalimu Lydia Mcharo, lakini pia kupitia Facebook ya Lydia Mcharo, lakini pia wanaotusikiliza kwa Rehoboth Online Radio, kama unatamani ulipate somo hili pia tembelea katika hizo account, utaweza kulipata somo zuri na Mungu atakusaidia. Lakini pia usiache kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Hata leo jioni kutakuwa kuna kipindi cha Ndimi za Moto, usiache kufuatilia kuanzia majira ya saa 3 usiku. Mungu atakuhudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini pia nikualike siku ya tarehe 12. Nikumbushe tena, nilisema hapo mwanzo tutakuwa na kongamano la maombi. Karibu sana popote ulipo, Dar es Salaam, Pwani, hata mikoani, karibu sana. Tutaanza siku ya tarehe 12 Alhamis majira ya saa 2 mpaka saa 11 jioni pale Boko Chama Tafes makao makuu. Kwa hiyo unapopata taarifa hizi usisite kumwambia na mwingine. Rehoboth inakupenda na Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.